Na sisi sote hapa ni viongozi, tuliendelea kutoa tahadhari ya mvua nyingi za mwaka huu, lakini hatukuwa tumefikiri kwa kiwango kikubwa kwamba itakuwa ya aina hiyo jinsi ilivyo. Si kwa hivyo jamani? Lakini sasa hivi mwenye macho na masikio hahitaji maelezo mengi kukubali kwamba hali imekuwa hivyo. Ni inatupasa sote kukubaliana kwamba hiyo ndiyo hali. Na kwa sababu sisi hapa ziwa lipo muda wetu, muda wote, hatuwezi kufikiri kwamba mwaka huu ndio imekuja lakini ndio mwisho. Huwezi kujua ya kesho na mwaka kesho itakuwaje wakati wa mvua. Sasa kama ndio hivyo, msingi ndio huo, tunajenga msingi katika mazingira hayo, inatupasa sasa kukubaliana kwamba tunahitaji kwa kasi, kwa haraka na kwa lazima maeneo mbadala ya watu kufanya makazi na kuyaacha maeneo ambayo yameshakuwa oevu kwa sababu hayafai kwa kuishi. Yatafaa kwa shughuli zingine labda, lakini sio kufanya nini, kwa kuishi. Na kwa msingi huo pia tunakuja kwenye kutafakari kwamba kama sisi tupo Ikola, tupo Karema, tupo Isengule, tunaweza kwenda kuishi wapi? Ndio maana tuko hapa. Pa kwenda kuishi hayatatoka majibu kutoka kwa watu walioko wilaya zingine ama vijiji vingine, isipokuwa kutoka kwa sisi tulio kwenye hivi vijiji ambavyo vimekumbwa na kadhia hii. Kwa nini sisi wenyewe? Kwa sababu sisi tunafahamu pia maeneo mazuri yaliyo kwenye mwinuko ambayo hayana makazi ya watu, tunaweza tukayabadilisha kuwa makazi ya nini? Ya watu. Sasa aliyekumbwa na mafuriko na ambaye hajakumbwa, wote wana macho ya kuona, wana akili za kufikiri, wana masikio ya kusikia, wana utashi wa kukubali na kutoa. Kwa sababu unakuta yawezekana hatuna maeneo ya serikali, kwa maana kama serikali ya kijiji ama halmashauri kwenye maeneo yetu yanayojitosheleza, isipokuwa tuna maeneo ya mtu mmoja mmoja. Na katika haya nataka tutengeneze kitu kimoja kwenye fikra zetu ambacho mheshimiwa diwani hapa naye pia atakuwa ameshakitengeneza, ama na wengine na wengine na wengine, kwamba fikra zetu lazima zituambie kwamba sasa hivi walio kwenye maeneo ambayo yamekuwa madimbwi ya maji ni kwenda kwenye maeneo ambayo yana miinuko mizuri ambako hatuna mashaka labda itokee maporomoko tena ya matope.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema hapa tunaelekea kwenye mkutano mwingine. Mheshimiwa mbunge kuna vitu ambavyo ametoa. Siku ya leo tumekuja. Nafikiri mkuu wa wilaya ametoa mchanganuo. Kuna gunia 50 za mahindi zinakuja, na mkuu wa wilaya alitoa maelekezo kwamba badala ya mahindi zile gunia 50 zisagwe uje unga. Tumeacha utaratibu wa kusaga unaendelea. Sasa sijui kwamba gari wakati inafika mahindi yale yatakuwa yamesagwa yote ama kuna mengine yatakuwa bado.
Mwingine atakuwa bado.
Sasa kama mengine yatakuwa bado, alitoa maelekezo pia kwamba kama gari itakuwa na uwezo wa kuchukua magunia yote, magunia ambayo tayari yatakuwa yamesagwa ndio yatakayochukuliwa, ili ambayo yatakuwa bado yatarudiwa baadaye. Lakini kama gari itakuwa na uwezo wa kubeba yote, basi itapokea magunia 50 ambayo yatakuwa katika mfumo, mengine tayari yatakuwa ni unga na mengine yatakuwa bado ni mahindi. Kakoso oye! Lakini pia ametoa gunia 5 za maharage. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, maharage tayari tumekuja nayo yapo. Lakini ameendelea kutoa kuna magodoro 50.